Watu ambao niko live. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa khalaqal janna min marijin min nar wa lan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Uhiikum bitahiyati lislam, na wamkuu wa vipenzi vyangu munaonisikiliza kwa mkuzi la amani popote muliko ulimwenguni, na wamkua kwa mkuzi la amani, kuwatakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa kipindi chetu hichi tukipendacho cha Sauti ya Mzimle. Leo inshallah, katika somo letu la leo tutajifunza jini shetani aitwaye Tayara. Jini shetani aitwaye Tayara, Watanzania wamuita jini mwendokasi. Watanzania wamuita jini mwendokasi. Wakenya wamuita kiguu na njia. Kiguu na njia. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho cha Sauti ya Mzimle, katika kuelimika na kujifunza na kujua. Inshallah fa biidhnillahi, na furaha ya kutosha kwenu nyote namna mnavyokifuatilia kipindi mashallah, na wengine wanaonipigia simu, wengine wanaandika message kuuliza maswali, na wengine wanaotarajia kuondoa hatua zao kuja kuniona, na wengine tayari washaniona, na alhamdulillahi tuko kazini, tuko kazini, twachapa kazi na elimu yake. Hii ndio faida ya kuwa kinachosikizwa kitatendewa kazi. Kinachosikizwa baadaye hutendewa kazi, ikawa faida kwangu na faida kwa mtu aliyesikiza na kwa wengi wengineo wakapata faida alhamdulillah kupita kwa yule aliyesikiza. Ni raha iliyoje tukiona twatoa dawa alafu dawa yenyewe mgonjwa haisusii, haikatai wala haioni utungu, isipokuwa yuaitumia ili apate kupoa gonjwa lake, mashida yake, matatizo yake, tabu zake, na vile vile atengeze mambo yake. Hii ndio raha ya daktari anapoona kuwa kuna utumizi mwema wa dawa zake, akajua kuwa kuna shifaa ya haraka itapatikana kwa watu wake. Wale watu ambao mgonjwa wa daktari wawatibu, wale watu ambao daktari wawatibu, basi ni watu ambao wanapotumia zile dawa za daktari huwa wampa nguvu daktari na wamwezesha katika uwezo wa Mungu, ili wao waweze kupoa na daktari ajione fakhri, ajione kuwa yeye amefanya kazi na kazi yenyewe imefanyika, mgonjwa wake amepoa, mgonjwa wake ametengezeka mambo yake, mgonjwa wake ametulizwa marohani wake, mgonjwa wake vile vile amepata kinga ya kutosha yenye uwezo wa Mungu kutodhurika na wabaya na mabaya yaliyoko kwa watu. Kwa hivyo inshallah, mwenye kunitaka asiseme kama yale maneno aliyosema mgeni mmoja leo alipokuja hapa ofisini kwangu saa 8. Leo saa 8 nilipokea mgeni mmoja mama, lakini kabla ya kumpokea aliniuliza kwa simu, nataka kukuona, naweza kukuona? Nikamwambia eh. Akaniambia hivi sasa? Nikamwambia eh. Basi tafadhali naomba kukuona. Nikamwambia ondoa hilo neno tafadhali sasa. Mimi niko hapa ofisini na watumikia na wangoja muje na vile vile washughulikie mambo yenu. Kwa hivyo tafadhali ya kuwa pengine waona labda mimi sitokupokea au si mtu wa kupokea wagonjwa au wageni au watu wenye shida zao au matatizo yao, ndio maana waniotafadhalisha, waniomba kwa kuniambia tafadhali, kana kwamba ambapo mimi na kazi nyingine ambayo si hii ya kuwashughulikia nyinyi matatizo, taabu, shida, vile vile marohani wenu pamoja na mambo yenu ya khairi, kuwaombea Mungu mfungukiwe, kuwatengeza mambo yenu yawe yatakuwa nyororo. Jambo takuwa la kufuata wewe, sio walifata, lakini ulifikii, na kufunguka kwa mambo yako na kinga na mambo mengine ya kuondoa manuksi, maasadi, masihiri na majini wachafu. Niko hapa kwa ajili yenu. Hivyo basi haina haja mtu anitafadhalishe aniombe kuja. Njoo wakati wowote, 24 hours niko kazini, napokea watu wageni, wagonjwa, napokea wenye matatizo yao. Kwa hivyo we haina haja uone labda watu maalum ndo wapokee wao, we paka uombe ruksa. Kwangu mimi hakuna ruksa. Ukitaka njoo kwangu, na ikiwa una uzito niambie mimi nije kwako kama wewe ni mzito. Ikiwa wewe wataka tiba lakini huwezi kuondoka hapo uliko, wataka pengine tuonane nyumbani, niite nyumbani kwako, nitakuja nije nikusikize matatizo yako, na vile vile ni process kazi zangu kupitia huko huko nyumbani ukifanyiwa, na inshallah utakuja kwa mwenye kuondoka kwenye matatizo na shida na maradhi na mambo kama hayo mengine. Inshallah hiyo ni furaha. Mimi mtu kuja kwangu si huzuni wala si jambo gumu wala zito. Karibuni nyote, makaribishwa Mzimle. Karibuni nyote na wakaribisha Mzimle. Karibuni nyote, masaa 24 Mzimle yenu, na hapa hapataki kuomba ruhusa wala kutafadhalishwa. Hapa ni mahali penu na nyote mwapaswa kutumikiwa insha Allah. Hasa leo inshallah tutasoma somo la leo. Kuna njia sita za jini kumuingia mtu. Mbali ya kuwa tutamsoma jini tayara, huyu jini tunasema ni jini shetani mwenda kasi au kiguna njia. Lakini kwanza tutasoma njia sita zinazomfanya mtu kuingiwa na jini au jini anazotumia kumwingia mtu. Jini kumfanya mtu awe mganga ni mojawapo katika njia za mtu kuingiwa na jini. Jini kumfanya mtu awe mganga, kumwingia ili awe mganga ni mojawapo katika njia sita zinazomfanya mtu kuingiwa na jini au njia saba. Lakini jini huyu wa kumwingia mtu ili awe mganga ni jini rohani au ni jini wa kurithi. Ni jini rohani, jini mzuri, na ni jini wa kurithi. Huyu ni jini mwema, si jini mbaya, si jini shetani. Huyu ni jini rohani. Akikuingia Huwa ataka pengine akupe uganga, babu yako alikuwa mganga, alikuwa mtabibu, shaelewa, alikuwa maalim, mwanachuoni. Sasa huyu jini ukuingia kwa sababu ili akupe yale ambayo alikuwa akimpa babu yako. Ndio pale utaona kuna watu wengine waweza fanya mambo ambayo ni magic. Kwa yeye alikuwa li jambo fulani halijui wala haliwezi, lakini sasa kwa kuwa kuna jini kitwani rohani wake ambaye ni mrathi wa babu yake, yualiweza sasa. Shaelewa? Huwa nazungumzia sana masala haya ya kuwa wewe ni Mswahili au ni Mwafrika, hujui Kichina au Kizungu au Kiarabu, lakini ghafula watu wakakuona wazungumza Kichina tena ukikosei, au Kizungu au Kiarabu, watu wakasema he, na huyu hakwenda mlango wa skuli wala madrasa, inkuwaje leo azungumza Kichina, Kizungu na Kiarabu? Ni kwa sababu anayezungumza ni rohani wake ambaye ni mganga, ni huyo jini rohani aliyeingia mwilini ambaye atamfundisha mengi ayajue asiokuwa alikuwa hayajui. Kwa hivyo hufundishwa lugha akazijua, au msemesha lugha ambazo hazijui, na vile vile humfundisha tiba ya madawa akajua, na alikuwa hajui tiba za dawa wala dawa gani yatibu gonjwa gani, au yafanya mtu akiwa na tatizo fulani atatuka vipi. Akishaingia yule rohani ambaye ni jini wa kiganga mwilini kwake, kitwani kwake, ataonyeshwa na atasemeshwa na atafundishwa na atatumia wakati huo kwa yeye sasa ni daktari, ataweza kuwatibu wengi kupitia hata yeye mwenyewe alikuwa akiteseka, pengine ana gonjwa fulani au maradhi fulani, yuwaweza kujitibu sasa. Aweza jitibu sababu atapewa dawa. Kwa hivyo jini ambaye anamwingia mtu ambaye rohani kwa njia ya kumpa uganga ni jini wa kurithi, si jini mbaya, ni jini mzuri mwema. Huu ndio jini wa kwanza. Hii ndio sababu ambazo tumesema njia saba za jini kumwingia mtu, njia saba za jini kumwingia mtu. Vile vile njia ya pili inayosababisha jini kumwingia mtu, na kuanzia hapa hii njia ya pili, hawa wafuatao si majini wema, ni wabaya. Hawa wafuatao kuanzia namba 2 mpaka namba 7 si majini wema, ni wabaya. Jini wa kwanza ambaye hutumia njia ya kumwingia mtu ambaye ni mbaya ni jini wa kutumwa. Ni jini wa kutumwa, huwa ametumwa na mchawi. Wale majini wanaotumwa na wachawi wakahangaishe watu, wakachukue vitu vya watu au wakatie maradhi watu. Njia ya tatu ya jini kumwingia mtu ni njia ya kimapenzi. Njia ya kimapenzi ni kufanya naye sex, tendo la ndoa usingizini, au saa nyingine asikufanye usingizini, akufanye ukiwa macho, kama baadhi ya watu wanieleza, walikuwa wakiona hilo jambo likiwatokezea, waingiliwa na mtu lakini wao wako macho, hajalala, lakini wafanya nini? Kama kupumbaa au kuduaa, akatulia, akawa hajui kinachoendelea, isipokuwa antoa nafasi kifanyike, kikafanyika mpaka kikamalizika, alafu yule mnyama akiondoka, ndio yeye akarudi akawa mzima, akajijua, fahamu zikamrudi, akajijua, nilikuwa natendwa mimi, nilikuwa natendwa. Na akiangalia chini kwenye sehemu zake za siri akakuta kweli kuna maji maji, kuna na vitu vingine ambavyo mvakuonyesha kwa yeye ashafanywa kitendo, kama vile kuona spams. Sasa atathibitisha kwa mimi ninaingiliwa, lakini kifahamu yumacho. Wako watu wengi washanieleza alishawatokea hili na si kwa njozi, wakiwa wako macho kabisa. Sasa sometimes jini aweza kukuingia kimapenzi akafanya sex na wewe mpaka akajitosheleza. Njia ya nne ya mtu kuingiwa na jini ni mtu kupagawa Yani kushikwa na majini akaingiliwa mwilini kwake, jini yule akaishi kwenye mwili wake, yule jini mchafu akaishi ndani ya mwili wa mtu, akawa amenini, amempagawa, yani yumo ndani ya mwili wake, amuuguza augue, yuko kitandani, hawezi kula, hawezi kuzungumza, hawezi kuenuka, hawezi kwenda choo kujisaidia. Sasa akawa na tia maradhi ya kumbwaga kitandani, kumpagaza, yani kupagawa. Hii njia nyingine jini anayoitumia majini kuingia watu. Njia ya tano inayotumiwa na majini kuingilia watu, yani kuingia kwa watu mwilini, ni kuchokozwa, kumchokoza jini. Ukishamchokoza akakufuata mpaka akakufikia pale waenda, akawa na wewe kai waishi kwenye nyumba yako na wewe hujui. Waweza mchokoza vipi jini? Waweza mchokoza kwa kuwa ukamkojolea. Ukwenda mahali wasikia mkojo, ukatoa tupu yako ukamkojolea. Wewe huoni, lakini yeye yuko na akaona wewe mkosa mahali pa kukojoa, miti yote iliyoko, majabali yote yaliyoko, sehemu zote zilizoko, wajanikojolea mimi. Sasa ukimkojolea kwa bahati mbaya mahali alipo, basi umemchokoza na atakufuata. Dalili utaziona usiku ukiwa nyumbani kwako, kwa wewe kweli leo aishi na mgeni ambaye unamtoa mahali ukuja naye ndani ya nyumba. Dalili ya sita ambayo ni njia ya jini anayoitumia kumwingia mtu. Dalili ya sita ambayo jini hutumia kumwingia mtu ni ya kumfuga. Kuna watu wafuga majini, kwa hivyo huwa ameingiwa na jini, jini amemwingia. Au watu wengine wanunua majini wakiwatia ndani ya majumba, na wengine pia kupewa zawadi. Wapewa majini zawadi, ima ajua mtu au hajui. Naweza ukapewa ikiwa wajua kama mjini upewaye si zawadi, na saa nyingine hujui kwa sababu hukutaka, umpewa kwa njia za kutojua. Hii pia ni ndia katika ndia za jini kumwingia mtu. Ndia ya saba ya jini kumwingia mtu ni jini wa kumkuta nyumbani. Jini wa kumkuta ndani ya nyumba kwa mtu. Kwa mfano, ya nyumba hiyo umekodisha na mwenye nyumba hiyo amfuga majini, si wako jini huyo, ni wa mwenye nyumba. Sasa ukodisha wewe nyumba, unaingia kwenye nyumba, utakuwa sasa umpatikaniwa na majini. Kuna nyumba zingine watu wakienda kufanya kazi maarabuni, wawaona majini wenye nyumba wenyewe wawaeka na yuambiwa akamwekea chakula kila saa 7 ikifika. Pengine amweka kwa njia ya umbile la mabadiliko, yuwafuga nyoka lakini ni jini na wewe waona nyoka. Kisha yuambiwa kila ifika saa 7 nenda kamrushie kuku mmoja mzima aliyetindwa ashatolewa manyoa, mrushie ndani, au mbuzi rusha ndani. Yuko bibi mmoja alinieleza hicho kisa kwa yeye alipokwenda kufanya kazi Arabuni nyumba moja, aliambiwa hichi chumba kila siku saa 7 apeleke nini, arushe kuku mmoja mzima aliyechinjwa ashatolewa manyoa, lakini asiingie ndani, awe mlangoni. Sasa alipofungua ule mlango ili kwenda kurusha ile nyama, akaliona dude la nyoka lizunguka chumba kubwa. Sasa kuna nyumba zingine waweza kodisha au waweza enda fanya kazi ukayakuta hayo mambo ya wenyewe wenyewe na mambo yao. Hii ni njia moja ya mtu kuingiwa na jini. Maanake labda pengine utaingia kile chumba useme mimi kwa nini naambiwa siingie ndani, acha niingie. Ukiingia lile jini likataka usilione likakuingia wewe Kwenye mwili wako. Kwa hivyo hizi njia saba za jini kumwingia mtu nilizozieleza, hizi njia saba za jini kumwingia mtu nilizozieleza, isipokuwa tuingie katika huyu jini shetani ambaye ni mwendo kasi au kiguna njia, jini anaitwa jini tayara. Wako watu wanaye jini shetani huyu tayara wengi, wako watu wengi wanaye, kwa dalili nitakazozisema zisikize kwa makini dalili hizi nitakazozieleza. Ikiwa unayo moja katika hizi, jua wewe unaye jini huyu, waishi naye. Tabidi kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning nikukanye usikae na jini mwilini ambaye ni mchafu, na kwa neno langu hili la linalokuambia ujitahadhari, na kwa sauti yangu hii ya Mzimle kuwa wewe watakiwa unitafute nikutoe majini wachafu na upepo wao, nikutoe masihiri uliofanyiwa na magonjwa ambayo unayo. Kwa hivyo kunao watu wanaye jini tayara, kunao kwa dalili hizi nitakazozitaja. Ili ujijue wewe unaye jini tayara, kuna dalili 15 za kujijua wewe unaye jini huyu tayara. Kuna dalili 15 za kujijua wewe unaye jini mwenda kasi au jini kiguu na ndia. Hasa zisikize dalili hizo, ukijiona unazo jua wewe unaye, na unitafute nikufanyie tiba na dawa. Usifuge, usimweke, wala usinini, usikae naye. Huu ni jini shetani mchafu, si rohani. Dalili ya kwanza ya kuonyesha unaye jini mchafu tayara, utakuwa una tabia ya kutotulia mahala pamoja. Utakuwa una tabia au kuna mtu utamwona ana tabia hawezi tulia mahala pamoja, hakai mahali pamoja akatulia, isipokuwa yeye kila ukimuona kama ile treni ya Tanzania ya basi zilizounganishwa mbili zinazokwenda kasi kama zinavyoitwa mwendo kasi. Kuna watu kila ukiwaona mbioni tu, hawatulii mahali pamoja, wao wenda tu wenda tu, hakai mahali akatua akapumzika wala akatulia. Ukijiona wewe una tabia za mwendo kasi au upatikanii mahali pamoja, kila mahali wewe wenda una kiguna ndia, mara sasa hivi uko hapa, baada ya muda kidogo uko pale, baada ya muda kidogo uko kule na kule tena, hutulii. Jini shetani huyu humfanya mtu akawa na mwendo kasi, kupenda kwenda sana bila kutulia, yaani humfanya akawa kiguna njia, kama tunavyosema lugha ya kileo maspidi. Humfanya mtu akawa maspidi mpaka watu wakasema yule leo maspidi bwana, au watu wengine wakamwambia flying over yule. Flying over manake yuadakia barabara mara moja ashafika. Na kitendo cha haraka, kila jambo lake alifanya haraka haraka, kila kitendo chake ni cha mbio mbio. Ukimwona mtu hatulii mahali pamoja na vile vile ana mwendo kasi na kiguu na njia na hayo maspidi kila mahali, mpaka watu wamsema, jua anaye tayara, yaani jini shetani mchafu wa mwendo kasi. Sasa huyu hamtulizi, huyu hamtulizi hata mahali penye kutulia pia yeye hatulii. Kuna mahali pengine huwa kuna utulivu bana, waweza kuna mahali kuna kivuli, kuna kipepo kitamu, chaelewa. Lazima hapo mahali kama hapo utakuta mtu hata kama enda safari ni msafiri, akifika hapo atakaakae kidogo apigwe na ule upepo. Sasa yeye huyu mwenye jini mchafu huyu hataki kutulia wala hataki kukaa wala hausikii upepo mtamu.
Yeye ataka kwenda tu, atakatembea tu, vitendo vyake yani vya kuendelea, si vya kusimama. Vitendo vyake vya kuendelea, si vya kusimama, mpaka watu washamjua. Vile vile utajua kwa kuota au kuona umelala juu ya miti. Huyu jini shetani huyu pia ana tabia ya kumtukua mtu usingizini akamwotesha ndoto za kulala juu ya miti, au saa nyingine siwe ndoto, kitendo haswa. Leo ulala nyumbani kwako kitandani, ukifungua macho uko juu ya mti, hujui ulivyofika juu, hujui ulitoka vipi, ukafungua mlango vipi, ukatembea vipi, ukaupanda huo mti vipi mpaka ukakaa ukalala juu ya mti. Aweza kukulaza juu ya miti jini huyu shetani tayara, ukiwa macho au kwa njozi, kwa ndoto. Pia ana tabia ya kumfanya mtu, wachunguzeni baadhi ya watu, waangalieni vitendo vyao. Pia ana tabia ya kumfanya mtu au watu wawe na tabia za kuparaga paraga, kupanda panda, kila akionacho atakukipanda. Akiona mti ataka kuupanda, akiona ukuta ataka kuupanda, na kila akionacho ataka kukipanda, yani kwa kama mfano wa tumbiri. Sawa, arukia mti huu kwenda kwenye mti ule. Ataona huyu tayara ana tabia za kurusha watu wakawa ma flying over. Ikawa mtu apenda kupanda miti, apenda kupanda mikuta, tena akakaa au akalala juu ya ukuta au juu ya mti, akalala na akapata usingizi. Sasa huyu anayo tabia ya kumfanya mtu hivyo. Ukimwona mtu ana tabia hizo nilizozitaja, jua ansibiwa, ampatikaniwa, anaingiwa na huyu jini twayara. Atakiwa aletwe kwangu nimfanyie tiba na dawa ili asiendelee, kwa sababu kadiri atakavyoendelea ni kadiri ya kuwa huenda akafikwa na hatari. Bahati mbaya alale juu ya mti, alafu bahati mbaya apinduke, ateremke kutoka juu ya mti mpaka chini. Akifika chini, shingo hana, mikono yote miwili mvundika, na miguu nayo haisimami. Ashakuwa kiwete wa maisha yake yote. Nani alimfanya kiwete? Jini twayara. Kuna watu mimi shaka nao wakanieleza washafikwa na haya, na leo hii wao vilema. Mtu akuonyesha mkono mmoja umkatwa au mpindana ulivundika, au mkono uko hivi, yatembea nao hivi hivi, haezi unyoosha hivi, haezi. Uko hivi, akikaa, akitembea, akilala, maisha yake mkono ubakia kwa hivyo. Kimuuliza kwambia alipanda juu ya mti nikaanguka, au juu ya ukuta nilikuwa napanda ukuta nikaanguka, nikauangukia mkono. Kumbe amfanywa kilema na jini twayara, amfanywa awe ni mtu ambaye viungo vyake vimeumia na huyu jini twayara, kwa kupanda mikuta, kwa kupanda miti na kulala juu yake. Au yeye akulaze, akuchukue chumbani kwako ulala, akutwae kindia za kimwili, si za ndoto, akakubwage juu ya mti. Asubuhi ukiamka wajikuta ulala juu ya mti. Watu yashawapata haya. Hao huwa wameguswa na mguso wa jini twayara, yani jini mwenda kasi. Dalili ya pili ya mtu mwenye kuwa na jini twayara, huyu jini wa kurukaruka, jini anayerukaruka au kurusharusha, huyu aruka huyu kutoka mtoa mtu kitandani mpaka juu ya mti, na yuarusharusha huyu, kwa mbele tutajua yuarusharusha nini. Dalili ya pili ni kuota wapeleka ndege na wewe si pilot. Waota wewe wapeleka ndege na wewe si dereva wa ndege, hujasomea kamwe upilot. Hiyo ni dalili kuwa unaye jini huyu tayara.
Dalili ya tatu ya kuonyesha unaye ni kuota wanyama wenye manyoa, ni kuwaota wanyama wenye manyoa au ndege wenye manyoa warukao sana kwenye nyumba yako, kama vile kunguru, kurabu, mwewe na yule anaitwa baba watoto, na yule tena ukawaona usiku ndani ya nyumba yako, wakawa ndani ya nyumba. Ukiota ndani ya nyumba yako au ukimwona kunguru, kurabu au mwewe au baba watoto, ndege aitwaye baba watoto, tena ukawakuta ndani ya nyumba yako usiku na wewe hukuwaleta, jua kuwa huyo ni jini tayara. Jua kuwa usibiwa, unamwingiza ndani ya nyumba mgeni huyo, jini tayara. Dalili ya nne ya mtu kuwa na jini tayara, jini anayerukaruka au akurusharusha. Dalili ya nne ni mtu kulala kitandani kwako ukajikuta uko kwenye ufuo wa bahari ukaamkia hapo, na wewe hukwenda baharini kwa miguu yako, wewe ulijijua ulipanda kitanda au godoro ukalala nyumbani. Asubuhi waamka wewe uko baharini, kwenye ufuo wa bahari, ulala chini ya mtanga. Huyo anao uwezo wa kufanya watu haya, na dalili ya wazi ukiona kuwa unaye tayara. Dalili ya tano ya kuonyesha mtu anaye jini tayara ni kumwona mtu yuwala mongokaa, ni kumwona mtu yuwala mongokaa, yani miraa, marungi, miraa au marungi, yale majani yake, tena yuwala sana mpaka akawa na steam, yuwala sana mpaka ikawa ana kitu kinamwongezea power, ndio maana steam. Yuwasema sana bila breki, na akizungumza hasimami, watu wachoka kumsikiza. Ukimwona mtu yuwala mongokaa, majani ya marungi au miraa, kisha akawa na stimu ya kusema sana bila kusimama wala kupiga breki, mpaka akawachokesha wasikilizaji, jua anaye jini tayara. Na huyu jini tayara ndiye aliharibu jamii ya watu wengi hivi sasa wanaotafuna mongokaa kila mahali. Shamba si la mihogo tena wala si la nini mahindi tena. Kisikia mtu akwambia nataka kwenda shamba, jua haendi shambani kwenda kulima wala kuleta mahindi na mihogo. Shamba ni kwenye duka au kibanda cha Meru cha miraa au sehemu zile kina mama zetu wameweka maboksi wauza. Sasa hii biashara hii ya mongokaa yauzwa kila mahali, tena yauzwa mahali kwa boksi tu, kunawekwa kama ndio meza bila ambao. Ukifika pale okota kifuko chako, ndani kuna majani tele, nenda ukapagawe, nenda ukaingiwe na twayara kale mongokawe mpaka stimu zikipanda wazungumza kushinda nini? Kushinda TV na redio, mpaka wawachosha wenye kukusikiza na wazungumza maneno ya stimu, maneno mengine ambayo waweza zungumza maneno 1000 lakini hata moja hakuna la maana. Katika maneno 1000 uliyozungumza ukachokesha watu kukusikiza, la maana moja hakuna. Kama yeye baba wa nyumba ukishamaliza kuzungumza haya, la mwisho waulizwa, twala nini usiku baba? Baba wa nyumba twala nini? Huna jawabu ya kuwapa watu wako wa nyumbani, kwa sababu pesa ushazifanyia nini? Ushazitafunia mongokaa wewe na marafiki zako, mkaganyizana, mkazifanyia swadaka pesa. Waja nyumbani sasa hakuna chakula cha kulisha bibi wala watoto, huna akiba uliobakisha isipokuwa waja Na wewe wawa kama mgeni ndani ya nyumba, hujui utayaanza vipi. Tuache kula mongokaa, yana madhara mingi, mbali ya kuwa yamuita jini twayara akuingie, uone wewe siku haiwezi pita bila kufanya nini, kutafuna kifuko cha asubuhi ilikuwa dozi sasa dawa, na kifuko cha jioni tena, ukawa wasema urongo kweli. Maanake ukishaanza kula mongokaa, katika yale maneno ambao wayazungumza sana bila kupiga stop, shaelewa, bila ya kupiga stop, mojawapo ni urongo, shaelewa, mojawapo ni urongo. Waweza kula mpaka ukitahamaki wasema maneno kwa wewe, waache wapiganie plot za dunia hawa, za ardhini, za mashamba. Mi plot yangu bana iko mawinguni, najenga ghorofa 10 juu ya mawingu hewani. Yaani azungumza kuwa yeye ajenga nyumba hewani. Tangu lini nyumba ikajengwa hewani? Kama system nini? Azungumza maneno ya urongo mingi kwa sababu ametafuna mongokaa, na mongokaa umemtia jini nani? Upepo wa jini tayara. Sasa yuwa nini? Arusha maneno juu kwa juu, hajui alisemalo, lakini yualisema. Sasa kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu wa walimwengu, nawaambia wale watu ambao hawajui kama hawa walaji mongokaa wapagawa wanaingiwa na jini mchafu huyu twayara, jini shetani. Basi hawa watu wahurumieni saa nyingine kwa kuwaleta kwangu nje watibu. Weza mlaumu kamlaumu kamlaumu, kumbe ana nini? Haizi acha kwa sababu ana jini twayara. Sasa mimi nikimfanyia tiba na dawa, nikimtoa yule jini ataacha uraibu wa kula mongokaa na miraa, ataacha kwa sababu yeye wala kila siku in daily service, na ashazoea, hawezi acha mpaka atolewe yule ambaye yuamsababishia yeye kutoacha na kupenda kula sana mongokaa, majani ya miraa na mairungi. Muoneni huruma mtu huyu kwa kumleta kwangu nimfanyie tiba na dawa za kumwachisha na aache na aondokewe na huyu jini ambaye ni shetani anayempa utamu wa kula majani ya mongokaa. Kisha akawa atasema kushinda redio na TV, na mengi ayasemayo ya urongo, si ya kweli. Chelewa. Mlaji mongokaa akikwambia kwa yeye aweza kuwalisha watu 100 leo chakula, msishikwe na tamaa. Usikae ukasema leo simuachi. Yeye pesa yuwaziona kwa nini? Yuwaziona kwa mawazo, si kwenye mkono wake wala kwenye simu yake wala kwenye benki yake. Hana lolote, maneno tu. Yuwakuhadaa wewe na wewe wahadaika. Ana urongo mwingi. Kwa hivyo muwapatapo watu kama hawa walaji mongokaa, mwataka waache tabia hizo, waleteni kwangu niwatibu, niwatoe huyu jini twayara, wataata kula miraa na mongokaa. Baadhi yao nishawafanyia alhamdulillah. Kijana mmoja juzi anambia, nakushukuru baba Mfalme Kaimu Mzimle, sasa mimi sina hamu ya kula miraa au mongokaa tena, natafuta kazi sasa ya tuktuk nipeleke. Kaambia mashallah, mashallah, nafurahi kusikia habari njema hiyo. Dalili ya sita ya mtu kuwa na jini twayara ni kuwa jini huyu humfanya mtu kwenda choo, kwenda chooni Kwa kutembea. Yaani mtu yuko barabarani atembea, ukajisikia unjikojolea ndani ya suruale au unjikunyia kwa tupu ya nyuma bila kutaka, si makusudi, si makusudi, ila hukuweza kukizuia choo kinkuja na watembea, mkojo, mavi, choo cha mbele cha nyuma, ukasikia tu twa kishangukia ndani ya suruale cha tambaa kwenye mapaja yako mawili. Huyu jini tayara ni jini shetani mchafu, aweza kukutoa choo barabarani aso kutembea, si chooni ukiwa uchotama ataka kutoa unkusudia kwenda choo. Barabarani watembea na wenzako, yeye akakukatizia safari, ikabidi wewe uambie wenzako, jamani, endeleeni, mimi narudi nyumbani, nina dharura, nitakuja. Sababu ukiendelea kutembea na kile choo utakwenda kirihisha wenzako wakiwa wakaa na wewe, na utanuka, utakimbiwa au utatukanwa. Shaelewa kwa wewe wanuka mavi. Au kuna wengine watembea na mkojo, watoa mikojo, mtu suruali yojikojolea vitone vitatu vinne, alafu haoni haya kuondoka mbele za watu, wabakia pale pale. Lakini baadaye watu wasema wakishika pua zao, jamani, kwa nuka mkojo. Watu waona mahali pankojolewa, kumbe yule aliye naye mmoja wao mwenzao ndiye alilimwaga kojo tena ndani ya suruali, lakini kwa vile amvaa kanzu hakuna aonaye, ukojo ule unjifita ndani ya nini, unaenea ndani ya suruali. Anamtoa mkojo mtu, yani choo, bila mtu kutaka kujitakia hilo, wala mwenye kutaka kulisikia akataka kujizuia hawezi, lazima choo kitamtoka. Kwa hivyo humnukisha mtu harufu mbovu ya choo cha mavi au mkojo, ili anukie tu vitu kama hivyo, achukize watu au ili asiweze fanya ibada. Akiwa nguo ina choo au ina mkojo, hawezi kwenda msikitini kuswali jamaa pamoja na watu, sio? Atabidi arudi nyumbani ajiavue, aoge, sio? Alafu ndo ende msikitini avae nguo nyingine mpya. Dalili ya saba ya kuonyesha wewe unaye jini huyu tayara, jini huyu humfanya mtu akawa na tabia ya kushutashuta ovyo bila kujizuia, haswa haswa akiwa mbele za watu au ndani ya ibada. Jini tayara hukutoa pumzi au upepo, lakini wenyewe Waswahili wasema ushuzi. Ukajikuta wabwaga mashuzi ovyo ovyo na uwezi jizuia usishute mbele za watu au ukiwa kwenye ibada, kwenye swala au kanisani, waomba Mungu ndo wamwaga. Temple waomba baniani Mungu, Mungu wenu ndo wamwaga. Na Yahudi yuko katika nini yake, naye sinagogi lake wamwaga. Huyu ana tabia ya kuzuia watu wasikae na watu, ima watu wakuondokee au wewe uondoshwe na watu usikae nao, usiwe karibu na wao, kwa sababu una tabia mbaya, washuta ovyo, washuta shuta. Tena shuzi lako la harufu kali, maanake kuna ushuzi wenye sauti lakini hauna harufu kali, kielewa? Lakini yeye una, hata kama hauna sauti, lakini harufu yake akilimwaga huwa arusha nini? Nuclear bomb. Hapakeliki hapo, lazima paharibike. Wenye kushika pua watashika, wenye kuinuka wakaenda nyumbani bila kutaka watakwenda, wenye kusonya watakasirika wasonye, ili mradi pata tawanyika, kila mtu ashike ndia yake audhike. Kwa hivyo jini huyu tayara anao tabia ya kutoa watu mashuzi mbele za watu au kwenye swala, kwenye ibada. Dalili ya nane ya kuonyesha unaye jini tayara, jini huyu humfanya mwanamke akiingiliwa kwenye tupu yake ya mbele au ya nyuma, Akawa yuwatoa upepo, akawa yuwatoa upepo au yuwapiga firimbi kwenye tupu yake, kwa lia vifirimbi na mizinga, du du du, na mizinga pia yalia. Ana tabia huyo, akimwona mke na mume wako kwenye tendo la ndoa huharibu utamu wa tendo la ndoa kwa kuufanya nini? Utupu ukapiga firimbi au ukapiga mizinga na vile vile ukapumua wakati wa kitendo kile chaendelea, ukatoa pumzi, chelewa, ukawa hakuna ukimya, ila kuna mingurumo na mivumo kwenye tupu ya mwanamke. Kwa hivyo mwanamume akahisi kwa leo pabaya, akawa tena hasikii umuhimu wa kuendelea na kitendo kile, isipokuwa akamwambia mwanamke, basi twende tukaoge, vaa nguo zako ni tosha, naona leo hali si hali. Ashalivunja tendo hilo, hata ikiwa ni kwa mke na mume. Ameipiga mizinga, akapiga firimbi, pia akatoa upepo mkali. Tupu wa mwanamke watoa upepo kama vile tairi inavyopata pancha. Sasa mwanamume atabakia hapo? Mwanamume atabakia, aweza akaona labda gari limpata pancha latoka barabarani laja ndani ya nyumba kuwagonga. Lazima afunganye funganye, akimbie ndani ya chumba mapema kabla gari halijakuja kumgonga, likaja likapata pancha ndani ya rumu yao au likawagonga wao. Kwa hiyo milio tu yatosha mtu kukirihika, hakuna utamu tena isipokuwa kushtuana. Kushtuana tu. Na yuko bwana fulani aliniambia, mimi bwana na mwanamke wangu nataka muoa, lakini siwezi muoa tena, Mfalme Kaimu au Mzimle. Kaambia, kwa nini huwezi muoa? Anionyesha dalili mbaya kabla sijamuoa, iwapiga firimbi na mizinga. Waweza nisaidia ukaniambia ana shida gani? Nikamwambia ndiyo, naweza kusaidia, na nikamtatua pia naye umuoe, kamtibu. Huyo ana jini aitwa Twayara. Huyo jini bwana uharibu watu, tupu zao zisiwe na nini, ukimya, na zisiwe na makini, ziwe na fujo. Sasa zikiwa zatoa upepo, zikiwa zatoa firimbi, zapiga firimbi, na ikiwa zarusha mizinga, kuna kukaa tena hapo. Kwa hivyo wewe mlete, nitamtibu kwa dawa, nitampa dawa za kufukiza na za kunywa anywe, alafu nitamchomoa nimtoe yule jini, alafu utamuoa, atakuwa yuko sawa, hana shida. Kwa sababu mbali na hizo vifirimbi atakuja toa na maji machafu ya kunuka, atakuja toa kwenye tupu yake maji machafu ya kunuka kwenye tupu ya mbele. Lakini baadaye yule bwana tulipoatana hakuniletea yule mgonjwa wake ambaye mwanamke wake ni mtibu. Siku zikapita, kama baada ya miezi 2 ndo akaniletea, lakini akaniletea na shida extra. Akanambia kuna neno lilisema linifanya nimchukue nje naye huyu bibi umtibu. Kaambia neno gani? Akanambia uliniambia kuwa baadaye atakuja toa maji machafu ya kunuka huku mbele, na sasa kweli yamwaga kama mfano wa nini? Kama mfano wa mtaro wa maji machafu. Hakuingiliki mbele kwake, yuamimina maji machafu baba huyu, he, kila kitakumwingilia anashindwa, yuanuka chini. Nikamwambia basi nenda ukanunue uwatu, nenda kanunue dawa inayoitwa uwatu, vile vile ununue na kivumbani cha unga au kivumbani cha mti, ununue na mvuje wa unga, mvuje wa unga vile vile upate na unga wa mwembe, Ile koko ya embe ile ichukue ukaushe, ukishakula embe kisha kikauka kile cha ndani ndani ya koko kile kiponde kiwe unga, alafu uchukue na chumvi kidogo na mnuka uvundo, mti unaoitwa mnuka uvundo, umchemshie vyote hivyo kwa pamoja, vitokote kwenye maji kama mfano wa nini, viwe kama mfano maji ya moto yaliyotokoswa, alafu umpe anywe kwa siku 5, glasi ya asubuhi jioni, asubuhi jioni, kwa siku 5. Kwanza yaondoke haya maji ya kunuka harufu na yakate yasitoke kwenye tupu yake. Baada ya hapo ndio mlete sasa nimtibu hizo firimbi na mizinga. Na alifanya, alipopoa akaniletea nikamtibu. Leo alhamdulillah ni mke na mume, watanisikia kwa sauti yangu hii ya Mzimle, watajijua wao kina nani, sitaji mtu jina, na watasema baba amesema kweli, na anayemzungumza hapa ni mimi. Niliwasaidia, leo alhamdulillah wamezaa, wana watoto 4, na wenyewe wajivunia raha ya tendo lao la ndoa kama mke na mume. Hakuna tena haya mambo ambayo walikuwa nayo. Hii ndio faida ya tiba na dawa. Dalili ya 9 ya kuonyesha unaye jini huyu shetani tayara au mwenda kasi au kigunandia, jini huyu huwa yualeta mitihani mikubwa anapompata mtu kwenye mwili wake. Jini huyu huwa yualeta mitihani mikubwa anapompata mtu kwenye mwili wake, na ni jini mwenye nguvu sana, ni jini shetani mwenye nguvu sana. Akimwingia mtu, mtu huwa na nguvu za ajabu, huwa na nguvu za ajabu ambazo si zake, na hata watu 10 wakishindana naye hushindwa kumzuia, na hata watu 10 wakishindana naye hushindwa kumzuia. Ana nguvu sana. Dalili ya 10 ya kuonyesha unaye jini tayara ni kugeuka mtu maumbile ya sura zake alizonazo akawa na sura za kutisha. Ni kugeuka mtu maumbile ya sura zake alizonazo nzuri ambazo anzaliwa na mamake na babake, akageuka sura nyingine mbaya za kutisha ambazo saa nyingine mtu kumwangalia pia mtihani, yataka moyo, kumtizama yataka moyo, sura yake yatisha. Dalili ya 11 ya kuonyesha unaye jini tayara, yani jini shetani mwendo kasi na kigunandia, ni mtu kufura tumbo, akawa na tumbo kubwa la kichawi, yani antiwa uchawi ndani, waumia. Si lile tumbo ambalo kubwa lakini halina maumivu, ili limfura alafu lina maumivu, waumia, mtiwa uchawi ndani. Tumbo la uchawi, tumbo la kufura kubwa ambalo kila mmoja yuwalimaka, kila kuonaye auliza tumbo gani lile? Maskini, maskini ana utumbo huo, ampewa tumbo ambalo si la kushiba wala si la kunenepa, tumbo la maradhi na tumbo ambalo lachukiza watu, kila mmoja akuita maskini. Dalili ya 12 ya kuonyesha unaye jini tayara, jini huyu mwendo kasi, ni tabia ya mtu kumwona apenda sana kwenda vichakani, maporini, vichakani, maporini, vichakani sehemu za mwitu mwitu, maporini sehemu za miti miti huko. Apenda kuingia sana sehemu ambazo za kujificha ficha huko, ndani ya mwitu, ndani ya manyasi makubwa, miti mikubwa, kule ambako huonekani na mtu. Wewe wapenda kwenda kujiingia huko ndani na ukakaa sana, ukajifita kwa muda, au ukawa mahali private peke yako, ikawa uko umpagawa, yani hutaki kutoka kwa jamii uonekane, wajificha ficha kwenye mwitu mkubwa wenye vichaka na mapori.
Dalili ya 13 ya kuonyesha unaye jini tayara huyu mwendokasi au kiguna njia ni kuonyesha uso wako mabadiliko, yani uso wako kubadilika rangi, uso ukawa rangi ya kijivu au rangi nyekundu sana. Tena si kwa kuwa pengine ni kwa siku moja ala mbili, ni jambo ambalo ni kutokea, laendelea kwa masiku na kwa miaka. Liletewa mtu mmoja akawa hivi, ambadilika sura zilikuwa rangi ya kijivu na nyekundu mkali sana kwenye shingo yake, mpaka watishiwa namna ya kumgusa, rangi mbadilika kabisa ya ngozi yake. Kwa hivyo ubadilika uso rangi, pengine kawa ni mshuko mpaka kwenye shingo, rangi yenyewe akawa rangi ya kijivu au rangi nyekundu. Ukimwona mtu au ukijiona uko hivyo, jua unaye jini tayara. Dalili ya 14 ya kuonyesha wewe unaye jini tayara au mtu anaye jini tayara amepagawa, anaye jini shetani mwendo kasi au kiguna njia, ni kumwona mtu uso wake mgumu sana. Hizi sehemu za uso zikiguswa namna hiyo zaingia ndani. Kuna watu kimgusa hivi uingizi hata ukucha, wacha kidole akiingii. Mgumu uso wake, utafikiri stone, hajar, jiwe. Ana uso mgumu utafikiri jiwe. Ujue huyo ansibiwa, anaingiwa na jini tayara. Na dalili ya mwisho ya 15 kuonyesha wewe unaye jini tayara ni kuwa ujue kuwa jini huyu hutumika sana na wachawi, sababu huenda masafa marefu jini huyu. Wachawi humtumia sana jini huyu kwa sababu jini huyu huenda masafa marefu kufanya kazi zao. Kwa hivyo ukimwona mchawi atumia jini kumtuma, ni huyu tayara. Azungumza naye kwamba ngoja nimtumie jini shetani wangu, jua yuatuma jini tayara kwenda kufanya kazi zake. Manake huyu ana mwendo kasi, ana spidi ya kwenda mahali hata mbali kurefu kwa muda mdogo. Tuingie katika tiba na dawa za jini tayara. Tiba na dawa za jini tayara. Tafuta mizizi ya mti unaoitwa mtulatula. Tafuta mizizi ya mti unaoitwa mtulatula na mti unaoitwa mfumbasi, na mti unaoitwa mfumbasi, uichemshe, uitie kwenye sufuria na maji, kisha weke kwenye jiko uchemshe. Ukiisomea wakati ushabandika kwenye jiko yatokota ile dawa, soma Suratul Fatiha 7 kwenye Quran, Suratul Fatiha 7, Suratul Ikhlas 3 na Ayatul Kursi 7. Alafu ukimaliza, kabla ya kunywa, uvivie mara 11 ndani ile sufuria, uivivie, uipulize mara 11, kisha unywe mara 3 kwa siku kwa siku 7 mfululizo. Dawa ya pili, ujipake mafuta ya zeiti au zeituni yaliyosomewa aya za kuondoa uchawi. Ujipake mafuta ya zeituni yaliyosomewa aya za kuondoa uchawi. Dawa ya tatu, uchukue chupa ya asali ya nyuki, uisomee Suratul Yasin na Surati Swafati, Suratul Yasin na Surati Swafati ndani ile chupa ikiwa umeifungua, pumzi zaingia ndani ya asali. Kisha ufanye hivyo kwa siku 21, alafu ule ile asali kijiko kimoja kila siku kwa siku 21, pia utapoa, atatoka ujini. Dawa ya nne, nunua dawa itwayo msaka wachawi. Mwaiona hii dawa? Hii dawa muhimu sana, msaka wachawi au msaka uchawi. Hii dawa msaka uchawi ni dawa muhimu sana, wainunua uwe ukinywa na ukijipaka mwilini, kwenye mwili wako mzima unapotaka kulala kila siku usiku, kila siku usiku. Mashallah, mashallah, mashallah. Shukrani vipenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle.
Nawapenda nyote na mumeelimika vya kutosha mchana wa leo. Sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Safia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu. Sauti hii imekuja kwenu kupitia utumishi na msaada wa watu hawa, na Mungu awabariki wote, na Mungu awabariki na nyinyi. Mkimwona au ujue kuwa wewe umfikwa au mwenzako amfikwa, ameingiwa na jini huyu atwayara. Jini huyu apeperusha watu steam, akili pia zikapeperuka zikawa zazungumza maneno ya steam, ikawa akili si akili iliyokaa na wewe, hata kama wazungumza naye akili yake ikwenda mbali sana, imfikiria kujenga jumba la ghorofa hewani. Kwa hivyo akili impeperushwa, impeperuka. Hili mulielewe. Nitafute kwa dawa nazozieleza ili ujitibu gonjwa lako kwa dalili unazoziona. Insha Allah. Shukran wa jazakallahu khair.